Na hakika wamekhtalifiana maulama, yani wanavyuoni, fi kaifiyati alhamdi waraddi, katika kusema ile alhamdulillah na yule ambaye anatakiwa kurudisha. Wakhtalafat fihi alathar, na zimekhtalifiana athari mbalimbali. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim ambayo Mtume aliyaridhia, ni vitendo vya masahaba ambavyo Mtume aliviridhia. Kama mfano nitoe athari moja tu, hili swala la kuswali rakaa mbili kabla al-maghrib, yani baada tu ya kuadhiniwa kuna rakaa mbili kabla al-maghrib. Hii ni athar, ni kitendo ambacho kwamba alikifanya sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza baada ya sahaba wake kuamua kuswali rakaa mbili kabla salati al-maghrib, na ikawa moja kwa moja leo ni sunna watu wanasali rakaa mbili kabla salati al-maghrib, kwa sababu sunanu rawatibi rakaa mbili ziko baada salati al-maghrib. Kwa hiyo masahaba wamekhtalifiana pia kwenye hili jambo la alhamdulillah katika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu anapochemua na kumrudishia yule aliyemuhimidi baada ya kuchemua. Faqila yaqul, imesemwa walikuwa wakisema masahaba hao alhamdulillah. Kuna wale ambao walikuwa wakisema alhamdulillah, wakila, na kuna wale ambao walikuwa wakisema alhamdulillahi rabbil alamin, wakila, na imesemwa vile vile alhamdulillahi ala kulli hal. Yote haya nimeyathibitisha kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Ibn Jarir, amesema Ibn Jarir, huwa mukhayyarun baina hadha kullihi, anasema ya kwamba kulingana na hayo maneno yote ambayo tuliyoyataja hapo, mtu anapewa khiari mwenyewe kuchagua ni lipi ambalo anaweza kulitumia. Pengine akichemua aseme alhamdulillah imetosha, fabiha wa ni'ma. Akichemua akasema alhamdulillah rabbil alamin, fabiha wa ni'ma. Akisema alhamdulillah ala kulli hali, fabiha wa ni'ma. Zote zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo hapa anasema falyakul ayuha shaa, na aseme yoyote ambayo anayoitaka. Wa hadha huwa sahih, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi. Wa ajma'u ala annahu ma'muru bilhamdi lillah, na vile vile kwamba wameafikiana maulama hawa juu ya kauli ambayo kwamba ni nzuri zaidi ambayo iliyoamrishwa ni pindi ambapo atakapochemua mtu aseme alhamdulillahi peke yake, na sio kwamba hizo nyingine hazifai, zote zinafaa, khiari ni yako mwenyewe. Wakhtalafu fi raddi al-atis, lakini pia wamekhtalifiana katika kumrudishia yule mwenye kuchemua, ala almushammiti, maana yake. Faqila yaqulu, ikasemwa kwamba mtu anasema yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Hii ni riwaya ya kwanza tumeiona. Waqila yaqulu, anatakiwa aseme yaghfirullahu lana wa lakum. Pia ni riwaya ambayo tumeiona kwenye hadithi, zote ni sahihi. Waqala Malik wa Shafi'i, amesema Imamu Malik na Imamu Shafi'i, yukhayyaru baina hadhaini wa hadha huwa sawab, mtu anatakiwa achague baina ya njia mbili hizi na hili ndilo la sawa. Wakad sahat alahadithu bihima, na hakika imethibiti hadithi kwa jambo hilo au kwa kupitia maneno hayo mawili. Yapi? Yaghfiru llahu lana wa lakum, yahdikum llahu wa yuslihu balakum. Haya yote yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.